Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na ni sehemu ambayo unapata taarifa pamoja na stori mbalimbali ambazo zimekuwa zikikujia kila wakati tunapoziweka, na kitu cha msingi cha kuweza kufanya ni kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hiyo ndio inakupa nafasi wewe ya kuweza kupata ujumbe pale video inapowekwa, na kila tunapoweka kitu chochote basi unaweza kupata taarifa kupitia kifaa chochote ambacho unakitumia kuweza kuitazama Bongo Fasta. Na kama ilivyo kawaida yetu, leo tumekuletea kitu kingine ambacho tumekuandalia kwa sababu tunafahamu wewe unapenda kuhabarika, lakini pia tunafahamu kwamba ni muhimu kuweza kupata taarifa za burudani pamoja na stori mbalimbali zinazotoka kwa mastaa pamoja na watu mbalimbali ambao wewe unapenda kuwafuatilia au watu ambao wanafuatiliwa sana ulimwenguni. Kwa hiyo hautakiwi kuachwa nyuma na huwezi kuachwa nyuma ukiwa hapa Bongo Fasta. Sasa wote tunafahamu kwamba hakuna kificho kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika na duniani kote, na ni msanii ambaye amekuwa na mafanikio mengi akitoa hits na kushirikiana na wasanii mbalimbali. Lakini kwa mwaka huu 2019 na 2018 inaonekana kabisa kwamba kasi ya Diamond kwenda kimataifa ilianza kupungua taratibu, na hicho kitu kilikuwa kinawaumiza watu wengi sana. Na ndio maana hata hapa Bongo Fasta tulishawahi kuweka video ambayo ilikuwa inaelezea kwamba kwa sababu tatu au ishara tatu za Diamond kukosa tuzo za kimataifa tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma kuanzia 2016 kurudi nyuma mpaka 2010 na sehemu kama hizo hapo. Kwa hiyo sasa hivi kuna jambo lingine limeweza kuzuka kwenye mitandao ya kijamii ambalo limekuwa likimshambulia au likimtafuna sana Diamond Platnumz. Kuna picha ambayo ilianza kutoka kutokana na duo au tuseme collab kati ya msanii kutoka Nigeria Davido pamoja na msanii kutoka nchini Marekani Chris Brown, na kwenye featuring yao hiyo ambayo inaitwa Blow My Mind ilikuwa imeachiwa cover yake, na baadaye wakaja kuachia picha wakiwa wameshikana mikono na vitu kama hivyo. Sasa ile picha huwezi amini kwamba imekuwa ni fimbo kwa Diamond, kwa sababu watu wanaamini kwamba Diamond Platnumz pamoja na Davido walikuwa ni sehemu moja, na ukizingatia kwamba Davido aliweza kusababisha Diamond akafahamika Nigeria kwenye ile My Number One remix, na ndio hapo safari ya Diamond ikaanza kwenda mbele, na baadaye wakafanya kazi nyingi, wakawa karibu na vitu kama hivyo, walikuwa wanashinda tuzo pamoja za MTV na sehemu kama hizo. Lakini sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Davido amemwacha mbali sana Diamond, ukiangalia collab ambazo amezifanya za kimataifa na vitu kama hivyo. Sasa kitendo cha Davido kuweza kushare picha yake hiyo akiwa ameshikana mikono na Chris Brown, ukizingatia pia wana collab ya Blow My Mind, watu wakaanza kumshambulia Diamond Platnumz kwamba kwa nini wewe unaonekana umesimama pale pale siku zote wakati ulikuwa level za kina Davido. Kwa hiyo sasa hivi ungekuwa unafanya collab na watu kama kina Chris Brown. Lakini kuna watu wengine kwenye comment wakasema kwamba hamkumuona Diamond alifanya collab na kina Rick Ross na kina Omarion, lakini wengine wakasema kwamba hapana, uwezo kumfananisha Rick Ross pamoja na Chris Brown kwa sababu inaonekana kabisa Chris Brown ni msanii ambaye yuko sasa hivi kwenye piki ukilinganisha na Rick Ross au na Omarion ambaye alikuwa ni msanii wa zamani kabisa. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimshambulia sana Diamond wakidai kwamba Diamond amekuwa akilengea soko lake hapa nyumbani, kitu ambacho kinamfanya anazidi kusahaulika kwenye soko la kimataifa. Na kitu kama hicho kimekuwa kikimuinda Diamond for years, na kwa miaka hii miwili ambayo amekuwa akifanya kazi local kimekuwa kimuinda sana, na watu wakidai kwamba inatakiwa Diamond Platnumz aende international kama ambavyo wanaenda wenzie, yazidi kuwakilisha taifa internationally kama wanavyofanya kina Davido, kwa sababu watu wanahitaji collab na vitu kama hivyo. Na ukifanya collab na msanii kama Chris Brown ambaye still bado wa moto nchini Marekani na duniani kote, basi lazima msanii huyo atakuwa. Na tumekuwa tukishuhudia kwamba wasanii wengi wa Nigeria wamezidi kukua tofauti na wa hapa nchini, na ukizingatia hata kwenye kazi ambazo Beyonce alikuwa amezitoa na akawashirikisha wasanii wa Nigeria au West Africa kama vile Burna Boy, watu walianza kulalamika kwamba inakuwaje wasanii wa East Africa hawajaweza kushirikishwa, at least hata kama Diamond yuko local basi tuweze kumchagua hata Vanessa Mdee na vitu kama hivyo. Lakini hiyo imekuwa tofauti sana, na Diamond mwenyewe aliweza kusema kwamba watu wasio walalamikaji sana, kwa sababu vitu hivi ni kama riziki, haijalishi wewe uko nchi gani, hata kama uko nchi ndogo, hata kama ni msanii mdogo, ikiwa ni riziki yako basi unaweza kupata collab na vitu kama hivyo. Na hii ilikuwa baada ya kutoa Lion King ambayo Beyonce alikuwa ameitoa. Watu wengi sana walikuwa wanalalamika kwamba wasanii wa East Africa hata mmoja hajapata collab au hajapata kushirikishwa, kwa sababu watu wanaamini Lion King ni inspiration au tuseme ni kitu ambacho kimekuwa inspired au kimehamasishwa na mbuga ambazo ziko Tanzania, hasa Ngorongoro au Serengeti, lakini ni East Africa ambayo inahusika pale. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo cha ajabu sana kwamba kwa nini East Africa haijaweza kuchaguliwa. Kwa hiyo hivi sasa watu wengi wanamshambulia Diamond, na hiyo picha ina trend sana kwenye mitandao, watu wakiweka picha ambazo Diamond amepiga na watu wengine wanaunganisha na picha ambayo Davido amepiga na Chris Brown. Kwa hiyo wakiwa wanamdhihaki Diamond hivi. Lakini mpaka hivi sasa Diamond Platnumz hajajibu chochote wala hajaandika chochote kuhusiana na hilo. Zaidi zaidi ameendelea kula show zake na kuendelea kuwafurahisha watu ambao wamekuwa wakifuatilia au wamekuwa wakihudhuria kwenye tamasha lao la Wasafi Festival maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Lakini pia watu wengi pia wamekuwa wakiweza kuwaambatanisha Diamond pamoja na Davido kwa sababu kuna kipindi kulishawahi kuzuka rumors kwamba Diamond pamoja na Davido wanagombana na vitu kama hivyo, na ikaonekana kama wasanii wa West Africa na wa East Africa hawana ushirikiano hivi, lakini tumeshuhudia kolabo nyingi za kutoka Wasafi kwenda kwa wasanii wa West Africa wa Nigeria kama vile alizozifanya Harmonize na vitu kama hivyo. Lakini suala hili la kuweza kumfananisha Diamond na Davido na kuweza kumponda Diamond ni jambo ambalo limekuwa likitrend sana hivi sasa na linafanya watu wengi sana waanze kufikiria swala hilo kwa mara mbili, kwa sababu wanahisi kwamba inawezekana Diamond anazidi kushuka na anazidi kushindwa kwenda international, na zaidi na zaidi zaidi anavyozidi kukaa kwenye soko la nchini au anavyozidi kukaa kwenye soko la East Africa pekee ndivyo ambavyo anasaulika kwenye soko la kimataifa, kwa sababu ukiangalia kwenye soko la kimataifa kuna wasanii wengi sana ambao wanatoka hivi sasa. Marekani kwenyewe kuna competition kubwa, ukija Nigeria ndo balaa kwamba kuna wasanii wengi sana wanakuwa wakubwa na wanazidi kupenya kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo kwa Diamond ambaye alikuwa ameshapata nafasi kwenye soko la kimataifa kuanza kurudi nyuma inakuwa ni kitu ambacho kinasababisha azidi kusahaulika na azidi kukosa fursa ambazo watu wengi wanatamani Diamond azipate au wanatamani Diamond angeweza kuwakilisha kama alivyokuwa anafanya zamani. Angekuwa anapata tuzo, anafanya collaboration kubwa na wasanii ambao bado wa moto kwenye mataifa mbalimbali. Kwa hilo swala limekuwa ni swala ambalo watu wengi wanaliangalia kwa mtazamo mkubwa sana, wengine wakimcheka Diamond. Kama unavyofahamu, watu wengine wamekuwa wakifurahia mtu anavyoshuka. Kwa hiyo watu wengine wamekuwa wakimcheka kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba ameshuka kiwango sasa hivi, yeye anapiga picha tu na watu ambao hawana maana sana au ambao sio wazito sana kwenye masuala ya kimataifa au kwenye masuala ya burudani za kimataifa, wakati mwenzie Davido anaonekana kufanya vizuri sana. Lakini hii imekuwa ni kawaida kwa wasanii wa West Africa kufanya vizuri tofauti na wa East Africa, kwa sababu ukizingatia wasanii wa West Africa mziki wao umepenya sana Ulaya tofauti na East Africa. Kwa hiyo watu wanalalamika kwamba inakuwaje kwamba Diamond umepata nafasi kwenye soko la kimataifa alafu unashindwa kulitumia, unarudi tena loko, kwa sababu loko tumeshakufahamu vizuri sana. Kwa hiyo inahitaji sasa hivi uende kwenye soko la kimataifa ambalo ndo linahitaji zaidi uwepo wako kule, ili uweze kufungua njia kama ulivyofanya kwa wasanii wengine hapa. Wakati unaenda kwenye soko la kimataifa, wasanii wengi sana walipata collaborations za West Africa kwa sababu Diamond alikuwa anafungua milango kwenye sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hivi sasa Diamond kuweza kurudi nyuma tena kuanza kufanya loko sana na kujali sana soko la nchini wakati kuna soko kubwa la kimataifa alikuwa ashapata nafasi, ni kitu ambacho kinawaumiza watu wengi sana, ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana wahisi kuna tatizo kubwa linaloendelea kwenye management ya Diamond au kwa Diamond mwenyewe, kwa sababu watu wanadhani kwamba miaka kadhaa nyuma Diamond alikuwa level moja na Davido au na kina Wizkid, lakini hivi sasa angalia kwamba wenzie wamemwacha wako mbali sana. Inaonekana kabisa gap kati ya wasanii wa West Africa au tuseme Davido na Diamond ni kubwa sana, au gap la Diamond pamoja na Wizkid ni kubwa sana, au na Burna Boy ni kubwa sana, ukitofautisha na ilivyokuwa miaka michache hapo nyuma ambapo competition ya wasanii wa East Africa wa Tanzania tuseme ilikuwa ni kubwa sana katika kuwakilisha East Africa yote. Na tukizingatia kwamba kwa East Africa nzima Diamond peke yake ndo alikuwa amesimama sana, ambaye anaweza kuwakilisha kwenye soko na la kimataifa na kwenye matuzo mbalimbali makubwa, lakini Diamond naye kurudi nyuma ni kitu ambacho kinawaumiza watu wengi sana. Kwa hiyo toa maoni yako kuhusiana na hilo, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta na kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa pale video inapowekwa na kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri kabisa ya kupata taarifa zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye maisha ya watu ambao unawafuatilia.